Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limekiri kupokea mwaliko wa kikao cha Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe kilichotakiwa kufanyika Julai 8 ambapo baadaye kilibadilishwa na kuwa Julai 9. Awali Waziri Mwakyembe alinukuliwa akisema amekerwa na kitendo cha shirikisho hilo cha kumtimua kocha wa timu ya taifa Emmanuel Amunike na hivyo kutaka kukutana na uongozi wa TFF ili kufahamu mikakati mingine ya kuipeleka timu ya taifa mbele baada ya uamuzi huo wa kumtimua Amunike.
Nimeambiwa kwamba na vikao vingine, kwa hiyo ndio unaweza kuona kiburi cha viongozi wa soka nchini hapa. Unaitwa na serikali, una vikao vingine. Sasa tunatuma wasaidizi. Hatupingi kilichotokea, tunachotaka kufahamu tumechukua haya maamuzi, lakini mpango mkakati wa TFF ni upi wa kutupeleka hatua nyingine? Ama tunaiga kilichotokea Misri? Kama tunaiga kilichotokea Misri, basi tuige sawa sawa, kwamba baada ya kuambia waondoke, aondoke kochi, inabidi na wewe kiongozi wa shirikisho na wenzako wote muache, mwape watu wengine.
Taarifa iliyotolewa na shirikisho hilo hii leo imeeleza kuwa baada ya vikao vyote viwili, TFF ilithibitisha ushiriki wake kabla ya kupata taarifa nyingine kutoka kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Waziri kuwa kikao hicho kimesogezwa mbele hadi Julai 10 mwaka huu. TFF imeendelea kueleza kuwa baada ya kupata taarifa hiyo, waliamua kuijibu tena kupitia kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Waziri kuwa viongozi wa TFF wamebanwa na ratiba nyingine muhimu na nzito ambazo tayari zipo kwenye makubaliano na kuomba kupangiwa muda mwingine wa kikao kwa Mheshimiwa Waziri. Hata hivyo, baada ya kikao hicho cha jana kushindwa kufanyika, tayari TFF imepewa taarifa nyingine ya kuhudhuria kikao kingine na imethibitisha kuhudhuria kikao hicho ikiwa ndiyo njia sahihi ya kufanya kazi kati ya Shirikisho la Mpira Tanzania yaani TFF na Wizara yenye dhamana ya michezo ambayo inaongozwa na Waziri Dr. Harrison Mwakyembe. Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.